Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kana mutafakkir bimalihi wa auladihi idhan qawlihi subhanahu wa ta'ala an kana dha malin wa banin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala nabiyyi dinihi al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumi liqa'illah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad, sisi ni Waislamu baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Na Uislamu ni kufanyiza matendo mema pamoja na kukiri kwamba Mungu ni moja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii wake. La nufarriqu baina min la, na sisi hatubagui katika mitume. Waqalu sami'na, wote tunakubali kwamba ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nataka kuzungumzia ahamiyatul ilaj bilqur'ani alkarim wa bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qur'ani na namna ilivyothibiti kwa mtume. Kabla hatujaingia ndani ya mada, tunayo matibabu ya aina mbili. Tuna matibabu yanaitwa lilada na kuna yale yanayoitwa mukhalifatu lilada. Lazima muelewe hapo kwamba uganga kwenye sheria za Kiislamu sio haramu, bali uharamu ni uganga wa kishirikina. Yaani ukiwa shekhe ukaanza kutibu kwa kutumia njia ambazo hazikubaliki katika dini, kwa sababu Mtume ameacha dini hii ni nyeupe. Ndio maana anasema Mtume Muhammad, taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'dahu, naondoka lakini nakuachieni mambo mawili, lau mkikamatana nayo hamtapotea baada yangu. Cha kwanza nimewaachia kitabullah, nimewaachieni Qur'ani, alafu wa sunnati rasulillah, na sunna za mtume wake ambaye ni Nabii Muhammad. Hayo mambo mawili mkikamatana nayo hamtapotea baada yangu. Kwa hiyo Muislamu asiogopi anaposhambuliwa na maradhi. Tunaposema lilada, ni yale maradhi ambayo yanaweza yakaonwa au yakaonekanwa kwenye microscope: malaria, typhoid, kifua kikuu yani TB, amiba, UTI, figo, bandama, homa ya ini na maradhi mengine mfano wa haya. Hayo kitaalamu kwa lugha ya Kiarabu wanaita lilada. Ni maradhi ambayo tunatibiwa sana, na wapo ambao wanatibiwa maradhi haya hawaponi. Leo kuna watu wanaumwa UTI imekuwa ni sugu katika maisha yao, yaani yeye UTI hajawahi kupona, bali anamaliza anapunguza tu matatizo. Anaweza akatibiwa UTI leo akakaa miezi mitatu miezi minne, UTI ikafanya nini? Ikarudi. Akakaa miezi sita tena UTI ikafanya nini? Hal kadhalika ndivyo kwenye homa, hal kadhalika ndiyo matatizo ya matumbo yanayotusumbua. Sasa haya maradhi wanaita lilada, ambayo tiba zake zipo nyingi. Zipo zile tiba za kibiolojia ambazo tunazipata Sekou Toure, Bugando na hospitali zingine, lakini tuna tiba za mbadala, tiba mbadala zinatibu hayo, tiba mbadala zinatibu hayo katika kile kipengele cha maradhi yanayoonekana. Lakini kuna maradhi ambayo ndiyo tatizo ya dunia leo. Hata nyinyi mliokuwa hapa matatizo hayo mnayo. Na kama unakuwa Muislamu usiyethamini afya yako, Uislamu wako bado una matatizo. Mtume Muhammad Amewahi kutufundisha kila tunapoomba tusisahau kuomba afya. Dua yoyote utakayoomba, omba nini? Afya. Kwa sababu ili umwabudu Allah utatakiwa upate nini? Uwe na nini? Na afya. Ndio maana Mtume Muhammad katika hadithi sahihi akasema, la ni'mata a'zam min as-siha, hakuna neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu ambayo mwanadamu anapaswa kuililia, kuikimbilia kama afya. Never, hakuna. Kama kuna kitu mwanadamu anakiomba, bora akose pesa, bora akose nyumba, bora akose gari, basi ni afya. Mtume akasema la ni'mat a'zam, hakuna neema a'zam iliyotukuzwa na mwanadamu, iliyonyanyuliwa na mwanadamu, inayopendwa na mwanadamu kama afya. Chunguza wewe mwenyewe unapoumwa tu malaria, wale wasiokuwa na subira huwaga wanakufuru. Hey, waishaniroga mimi. Hey, ile chai nilikunywa kwa Mama Nzuruni jana, mwili umekataa. Na unapotoka nyumbani kwenda sehemu kwa ajili ya matibabu ya afya yako, afya yani kwenye matibabu ya afya yako, na yale matibabu yakawa hayana ushirikina, ni matibabu ambayo yanakubalika kwenye Qur'ani na Sunna. Ukiwa njiani unaenda unaandikiwa malipo kwa sababu unakwenda kuipigania afya yako. Kuna kitu watu wa sheria usul fiqh wanaita almafuhumu mukhalafa, yani au mafuhumu mukhalafa, kukifahamu kitu kinyume chake. Tunasema hivi, ukiwa mzima kinyume chake ni kutokuwa mzima. Ukiwa na afya kinyume chake ni kuumwa. Ni nani kati yetu anaweza akaumwa alafu akawa anaifurahia ile hali? Naulizeni kina mama eti, nani kati yenu anaweza kuwa anaumwa akawa anaifurahia ile hali ya kuumwa? Hakuna. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ni'matani maghbunun fihi makathiri minan nas, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Ni neema, lakini watu wengi hizi neema mbili wamenyimwa na wamepewa watu wachache. Neema ngapi? Mbili. Wamenyimwa watu wengi, lakini wamepewa watu wachache. Wakamuuliza, ya Rasulullah, tuambie hizo neema ambazo wamenyimwa wengi na wakapewa wachache ni zipi? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudia pale pale, asihat wal faragh. Ya kwanza amerudi na nini? Na afya. Pale pale. Hadithi ya kwanza tumeona ni nini? Afya. Aliporudi akasema ni nini? Afya. Na ukiangalia katika Uislamu sheria, ukienda kusoma katika Adillatul Kuliya mlango ar-rukhsatu wal azima, tuache neno rukhsatun twende neno al-azima. Wanasema watu wa lugha, kwa maana ya lugha neno tafsiri al-azima lughatan, kwa maana ya lugha wanasema al-qasidul muakkad, ni kusudio lililotiliwa mkazo, ndio maana ya neno al-azima. Ndio maana unasikia mtu anakwambia nimeazimia, nimeazimia kufanya kitu fulani. Hii kuazimia ni Kiarabu, sio Kiswahili. Hakuna Kiswahili kinasema kuazimia, kwa sababu unasikia neno lenyewe linaitwa al-azima, yani al-qasidul muakkad lughatan, kwa maana ya lugha, wa istilahi, kwa namna ya makubaliano ya wana wa chuoni tena wa usulul fiqh, wanasema al-hukmu thabit bid-dalili shar'i khali min mu'aridin rajihi, kataharami zina fil manhayat wa ujubi sala fil ma'murat. Wanasema ni dalili iliyothibiti kisheria, hali ya kuwa ikiwa imeepukana kutokuingiliwa na viziwizi vyenye nguvu. Dalili iliyothibiti kwa mujibu wa sheria, lakini dalili yenyewe ikiwa imeepukana kutokuingiliwa na viziwizi vyenye nguvu, kama vile zinaa kwa yaliyokatazwa na swala kwa walioamrishwa. Kwa hoja hii ndani ya Uislamu, miongoni mwa dharura ni ngapi? Ni mbili. Yaani mambo ambayo hayana dharura ni mangapi? Haya mambo hayana dharura. Jambo la kwanza ni nini? Ni zinaa. Hauwezi kuzini kwa dharura. Sasa sina mme na mwili unataka joto, mimi bado mtoto mtoto, Sasa nafanyaje? Nitapitia tu yoyote. Hauruhusiwi. Hata kama utakuwa unakufa, watakwambia jitahidi ufunge ndoa ndio uondoe hiyo hamu yako. Si mnanielewa? Haina dharura. Sawa? Jambo la pili ni sala. Sala haina dharura. Sala dharura yake ukisahau, ukikumbuka nenda. Ukipitiwa na usingizi ukiamka nenda. Hata kama umelala alfajiri imekupita ukiwa umelala ukashtuka saa 5 asubuhi, unatakiwa utawadhe usali. Haina dharura. Lakini mengine yote yamebaki na dharura, na afya ninayozungumzia ina dharura. Ukiona Mungu amekipa kitu dharura, jua kitu hicho ni cha msingi. Wanadamu tunapowaambia kuhusu afya, mnapenda pesa zenu kuliko afya zenu. Mungu anasemaje katika Qur'ani juu ya afya? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatu min ayamin ukhra. Mmefaradhishiwa kufunga kiasi walifaradhishiwa wale ambao walikuwa kabla yenu, au mmelazimishwa kufungwa kiasi walilazimishwa wale waliokuwa kabla yenu. Lazima mfunge. Lakini fa in kana minkum maridan au ala safar, kama mmoja wenu katika nyinyi atakuwa ni mgonjwa au yumo safarini, hiyo inaitwa ni dharura. Mnaelewa vizuri? Ni mgonjwa, manake afya yake sio, hawezi kufunga saumu mtu ambaye afya yake sio nzuri. Na kwa kuwa afya yake sio nzuri, anatakiwa ale fa'iddatu min ayamin ukhra, na atafunga siku inayofuata. Saumu ya Ramadhani ni nguzo katika nguzo za nini? Lakini afya imepata dharura mbele ya saumu ya Ramadhani. Maanake afya kingekuwa kitu kidogo kidogo, Allah angesema tufungeni hivyo hivyo, jikaze, utameza dawa jioni. Lakini mufasirina walipofasiri hizi aya, kama vile Sheikh Muhammad Abubakar Jazairi anasema tena, wakati mwingine ukihisi kichwa kinauma usilazimishi, kwa sababu wewe sio mzima. Lakini baraka, kuna vipimo, wale mahujaji wanapimwa kwanza, kwa sababu wanakwenda kwenye ibada. Huwezi kwenda kwenye ibada unaumwa. Na itazame Qur'ani yenyewe imeonyesha kwamba afya ndiyo msingi wa ibada, pale Allah aliposema wanunazil minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lil mu'minin, nimeishusha hii Qur'ani kwenu nyinyi kwanza ni ponyo. Ukisikia neno shifa ni ponyo, ukisikia neno rahma ni mwongozo. Sasa angalie, wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fi aghrad albalaghiyya, ambayo ni ihtimamu sha'nu almuqaddam. Unapoona katika Qur'ani ndani ya sentensi moja maneno mawili yamefuatana, moja limetangulizwa na lingine limecheleweshwa, kama inavyosema Qur'ani wa nunazil minal Qur'ani ma huwa shifa, alafu ikaja wa rahma, lililotangulia ni neno shifa, kwamba hii shifa imepewa umuhimu kuliko rahma. Rahma ndiyo mwongozo, yani mwongozo ndiyo kufunga, ndiyo kwenda hija, ndiyo kusali, ndiyo somo ya Ramadhani. Lakini angalia limetangulia neno afya, kwa sababu kama hauna afya huwezi kufunga, kama hauna afya nzuri huwezi kusali, kama hauna afya nzuri huwezi kwenda hija. Na ndio maana watu wanapokwenda hija kutekeleza amri ya funga, kwanza wanapimwa nini? Mnanielewa sijui? Wanapimwa nini? Ikaja hukumu, yeyote atakayejidhuru akajiua, kwa maana ameidhuru afya yake, anaenda wapi? Maanake afya ni msingi. Na kwa kuwa afya ndiyo dira ya msingi wa maisha ya mwanadamu, mwanadamu anapaswa kuwa na afya. Afya ikaenda vizuri, mashetani nao wakajipanga katika yale maradhi tunayoita tumesema tuna mukhalifatu lil ada. Wachawi nao wakajipanga juu ya maradhi yanayoitwa tunayoita mukhalifatu lil ada. Mukhalifatu lil ada ni maradhi ambayo huyapati hospitali, hayaonekani kwa macho wala huwezi kuyaona kwa microscope. Hebu niambieni nyinyi hapa Mwanza, kila siku mnaenda hospitali, ni nani alishaenda hospitali akamwambia daktari, nipime uangalie nina jini makata na jini mahaba, angalia kwenye mashine yako? Ni nani kati yenu alishaenda hospitali, yuko pale sekretari anamwambia daktari, niangalie, nahisi mimi nimerogwa, angalia nimerogwa uchawi gani? Ukipimwa ugonjwa, kuna watu wanaenda hospitali wanapimwa ugonjwa huonekani, lakini mtu anaumwa, haijawahi kukutokea.
Lakini ukienda katika hiyo hoja ukiwaambia watu majini yapo na uchawi upo, mtu mwingine ameisha kula furu au dagaa hizi ameshiba, nasikia hivyo vitu hakuna hivyo, huo ni ujanja ujanja, watu wapate hela. Ina maana wewe unajua kuliko Mungu aliyetuumba. Allah anasema wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Hapa Allah anaonyesha mashetani walikufuru, alafu wakataka wamzingishie Suleiman kwamba Nabii Suleimani ndiye alikufuru. Allah anawaumua anawaambia wama kafara Suleiman, Suleiman hakukufuru, walakinna shayatina kafaru. Nyinyi mashetani, nyinyi wakina Makata, Maimuna, Sharifu, Subiani, nyinyi ndio mmekufuru. Kwa nini? Yuallimuna an-nasa sihra, mlianza kuwafundisha watu uchawi. Mlianza kuwafundisha watu nini? Ala, kumbe uchawi tumefundishwa na watu gani? Na mashetani. Mnanielewa? Tumefundishwa na nani? Na mashetani. Uchawi tumefundishwa na mashetani kwa mujibu wa nini? Wa Qur'an. Lengo lao ni nini hao mashetani? Lengo lao kwanza ni watu wapoteze mwelekeo wa maisha, wengine wafe, wengine waumwe, washindwe kufanya kazi zao. Na uchawi nauzungumzia, msidhani ni wa aina moja. Uchawi una njia, uchawi una maeneo, na usidhani uchawi ni uchawi tu. Kuna uchawi mwingine wewe ukishushiwa hata hatua mbili upigi. Kuna watu hivi tunavyozungumza wamelala kwenye manyumba yao, hospitali watu wameshangaika, wanaambiwa unafikia hatua nesi mwenyewe au daktari akwambia nendeni kwanza kwenye yale mambo yenu ya Kiswahili. Haujawahi kuona huyu mgonjwa hapa, haiwezekani, ugonjwa tuoni. Sasa hii hali imekuwa ni mbaya, nendeni kwenye mambo yenu ya nini ya Kiswahili, maana amevamiwa huyu. Na sababu ya kuvamiwa ni kwa sababu mashetani ndio wanadili na wanadamu. Mashetani wakishafundisha wanadamu uchawi, na kila mchawi unayemjua anamiliki jini wa kichawi. Huyu jini wa kichawi kuna kazi nne anayemsaidia. Uchawi wa kwanza ninaotaka kuuzungumza ambao umewaumiza watu na dawa yake ipo, semeni inshallah, ni uchawi unaoitwa taathiru dakhilia. Taathiru dakhilia, uchawi wa ndani, uchawi wa kula, uchawi unakaa tumboni, ambao unaweza ukakaa nao uchawi huo robo tatu ya maisha yako usiwi na raha. Leo kiuno kinauma, kesho mgongo unauma. Wewe ni maumivu ya kuhamahama kwenye mwili wako, miguu inawaka moto, kichwa kinauma, kifua kinajaa, mgongo umekaza. Kumbe uchawi huu unakuwa wapi? Tumboni. Njia mbili za wanazoweka uchawi huu, njia kubwa ni ngapi? Ni mbili. Ima ukiwa umelala kwenye ndoto au ukiwa umeapewa chakula. Kuna watu wanawekewa kwenye vyakula wanavyokula, ndio maana mnaambiwa mpunguze kidogo uroho. Sio kila nyumba unaenda unakula kula tu. Mama Juma, tukupikie cha kwa, nipikieni cha kwangu, takula peke yangu. Uroho huo utakufa. Kwenye ndoto mna ulaji, niseme kwenye ndoto mna ulaji. Wengi woga mnaota mnakula, mnakunywa, au nasema uongo? Wengi mlioko hapa mwoga mnaota mnakula, mnakunywa. Mtu mwingine anatafuna kabisa usiku. Ukiamka asubuhi unamwambia wewe vipi? Mimi natafunaga na jana nimeota nakula nyama. Mwingine anakuambia jana mimi nimeota nakula wali. Wanawachuoni wanasema ukiota ndoto unakula au unakunywa, ni kweli ulikuwa unalishwa vyakula visivyofaa. Wanakulisha vipi? Ni azime masikio yako. Wachawi wenyewe kama nilivyokuambia hawezi kukulisha mwenyewe, na usipuuzie ndoto. Unajua katika vitu ambavyo nyinyi kina mama mnafeli ni kupuuzia ndoto. Sio kila ndoto na yoyote uipuuzie. Ndoto zingine zinakuwa na bishara nzuri za kubashiri maisha yako ya kesho. Lau ukienda kwa mashehe wakakufasiria, na kama kuna dawa ukatumia, yale maisha uliyoona kwenye ndoto yasibaki kuwa ndoto, yawe maisha yako halisi, yanahama kwa kuwa umekumbuka kuifuata. Mfano, niangalie Qur'an. Mimi nawapa kila kitu mfano. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamar ra'aytuhum li sajidin. Nabii Yusuf ameamka asubuhi, kalala kaota. Huyu ni nabii wa Allah, Nabii Yusuf akiwa na umri wa miaka 10 na ngapi?
Kalala kaota ndoto usingizini kwamba nyota 10 zimemsujudia, washamsa walqamara, na jua na mwezi, raaituhum li sajidin, pia na vyenyewe vimemsujudia, lakini ameona kwenye ndoto. Akatoka akamfuata baba yake ambaye ni nabii alikuwa anaitwa Yaqub. Akafika akamwambia baba yake, nimeota kadhaa. Baba huyu ni nabii, alishaiona ile ndoto, ni tafsiri nzuri, ina ufalme, ina uongozi ndani ya Yusuf. Baba ameshaona katika uzazi wake Yusuf ndiye amechaguliwa kuwa nabii wa Allah kutokana na ndoto, lakini na watoto wengine amewazaa. Baba au mama anapozaa watoto, ye mwenyewe anakuwa anajua, akiwatazama asema huyu maza Mungu tu, huyu atakuwa changu dogo, au anasema uongo. Akikaa anatazama sema waka kabinti kangu aka katakuwa kabamedi aka. Mama na baba wanajua. Kwa hiyo mzee Yakubu alipoambiwa vile, afa akageuka kuangalia ndugu wa Yusuf ambao mama zao ni tofauti. Maana Yusuf alikuwa na mdogo wake mmoja tu, alikuwa anaitwa Binyamin, ambaye naye alikuwa bado mdogo. Sasa wale kaka zake wengine wamechangia baba mama tofauti. Baba akamwangalia Yusuf, ameshaona ile ni ndoto ya utawala, ile ni ndoto ya ukubwa, Mungu anakwenda kumpa cheo kikubwa. Lau ndugu zake wakijua watamfanyia ubaya. Akamwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayaqidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. E mwanangu, hii ndoto yako usiwasimlie ndugu zako, usiwahadithie ndugu zako, fayakidu laka kaida, wakielewa vizuri namna kitachotokea wataanza kukufanyia vitimbi. Wewe ni ndoto gapi umetoka umeenda kuhadithia watu ovyo ovyo tu? Unaota unakula mama macho, nakwambia jana sijalala nimeota lelelelelele, yee, unamwaga yote hapo bila kujua unamhadithia anakupenda. Dunia hii imejaa ubaya mama zangu. Dunia ya leo ni bora ukutane na simba au tembo, unaweza ukafanya ujanja wa kibinadamu ukamkwepa, kuliko kukutana na binadamu adui yako saa 8 usiku, huwezi kupona. Dunia hii na watu ambao hawapendi wewe ufanikiwe. Ukifanikiwa wewe kwao ni maradhi. Ndio maana Mtume Allah akatuambia, mnapokuwa kabla ya kulala semeni qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathat fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Hii wa min sharri hasidin idha hasada, ukiweza rudia mara 11, mara 21, mara 31, mara 41, mara 51, mara 61, mara 71, mara 81, mara 91, mara 101. Wa min sharri ghasidin idha hasad, unikinge na shari za yule ndugu yangu, yule rafiki yangu ambaye kazi yake ni kutembea akihusudu. Hasadi ni maradhi. Hasadi ni nini? Ni maradhi. Kuna watu mjarogo kabisa, nyinyi ni hasadi tu, vijicho vya watu kule kuwatazameni, basi biashara ukiweka haitoki, ukiahidiwa haupewi, milango ya safari imefungwa, milango ya mali imefungwa, wewe umebaki tu hapa Mwanza, umeelewa kama ni muone unabaki unamenya jewe ndamaira mfisi ebagabo ndawanje mua ahe ahonyene, umekwisha kwisha kazi, kwa sababu unapuuzia ndoto. Na hawa wachawi wakitaka wewe sasa, ndio maana Mtume akasema alkahin kadhibun in sadaqa, mchawi ni muongo hata kama anasema kweli usimwamini. Akasema kimbieni kuona majirani wachawi, sijawatuma mwende mwafukuze kama mnawajua. Kimbieni kuona majirani wachawi kwa sababu wana mabalaa. Angalia, wao wana kanuni kila mwisho wa mwezi kula nyama au vyakula vyao. Vyakula vyao mimi na wewe hatuwezi kula, kwa sababu ni vyakula vinatoa minyoo, ni vyakula vichafu. Wanakutana kwenye uwanja na wana ngoma zao. Ngoma ile ya kichawi ikipigwa hapa Kirumba, wewe ambaye si mchawi huisikii, lakini kama kuna mchawi yuko Geita anaisikia, ndi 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 ndi, anaamka naye ndi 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 ndi, anajua anaitwa huko, ndi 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 ndi, anatoka huyo ndi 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 ndi, mpaka kama ni CCM Kirumba wanafika. Wanakusanyika mpaka wa Kenya, wanakusanyika mpaka wachawi wanaoishi Ulaya wanakusanyika ndi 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 ndi, ye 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 ye. Kama Na shangazi yako na ni mchawi na yeye yumo, kama na baba yako ni mchawi na unamkuta huko huyo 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 huyo, alafu amejipaka masizi usoni ili watu wasiwajue. Watu wanadhani yale masizi kwamba ni dawa. Wana akili pia. Yale masizi ikitokea ghafla mmekutana usimjue. Sasa wakishafika hapo wanapiga hizo ngoma zao, wanatakiwa wale kile chakula chao, kile chakula wachache wanagawana, wanapeana majukumu, kila mtu aende akawalishe majirani zake, kila mtu aende akawalishe majirani zake. Wanaondoka. Sasa anakuja, mfano kama ni mtu wa Kirumba hapa, ule ule usiku kabla hapajapambazuka, kwa sababu kile chakula ni lazima mkila usiku. Akifika hapa Kirumba anaangalia huu mtaa wake ni huu, hawezi kuwalisha kabla hamjalala. Anakuwa na kitu anaita usinga, ni mkia, mfano wa mkia wa ng'ombe ambao umepakwa dawa za kichawi, anautikize vichaka chaka chaka. Ule usinga ukilalia nyumba hivi, yani ukaenda ukakaa hivi, maana kisha utikisa na uache hivi, ukilalia hivi, maana nyumba zote za upande huu kuna watu hawajalala, anaongeza dozi. Na huku hivyo hivyo, ukisimama katikati jua watu wamekwisha lala, anaingia anaanza kuwalisha watu vyakula. Kuna ambao wanakula na kuna ambao wanamgomea. Wanaomgomea ni wale waliolala wakiwa na sifa ngapi? Kabla ya kulala walikuwa na udhu, na kabla ya kulala walisoma dua. Anahangaika sana, kila akitaka kulisha ndio pale unakuta mtu anamka asubuhi anakuambia, yani jana nimeota nataka kulisha, basi kila akileta nakwepa. Sio wewe, ni dua. Ndio pale unakuta mtu ana akileta tena. Mchawi anasema ho, ishakuwa balaa. Anachokifanya ili ule utakula tu, anawasiliana na yule jini wa kichawi. Anamwambia bwana, hapa kuna ngoma imekataa, njoo nisaidie. Yule jini kwa muda wa sekunde kadhaa amefika. Kazi yake yule jini anakutengenezea ndoto. Ile ndoto unaota uko kwenye sherehe, alafu wewe ndio umesimamia vyakula vyote jikoni, nyama zote wewe ndio unaonja. Kwa hiyo unaota uko jikoni unaonja kwenye sherehe, ukipanua mdomo anaweka chapa chan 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 chan, unakula. Madhara yake unavaa nuksi aina tisa. Nuksi aina tisa. Nuksi ya kwanza ni kuanza kuchukiwa na ndugu zako, wazazi wako, na kama wewe ni mama unaanza kuchukiwa na watoto uliowazaa. Jamaa zako wote wa karibu wanakukimbia. Hao wanasema uongo. Ulikuwa zamani ukisema watoto wanasikia, sasa hivi hata upige kelele hakuna anayekusikia hata huyo. Watu walikuwa wakikukimbilia ukiwa na shida, sasa hivi ukiwa na shida watu hawakutaki. Inafika wakati mwingine huitwa mchawi wakati wewe sio mchawi. Shida yake ni hiyo, mwili unachafuka, yale mavyakula yanakwenda kuchafua mwili. Na hata ukitoka hapa Mwanza ukienda kutembea Dar es Salaam, ukifika tu Dar es Salaam, wale majirani waliomzunguka mwenyeji wako asubuhi watakuja na mwambie umetuletea mchawi huyu. Kwa sababu unapokula hizi nyama wakisha kulisha wanaacha wamekuchanja kitu kinachoitwa chale tochi. Watu waamini wewe ni mchawi wakati wewe sio mchawi. Nuksi ya pili, wanakupiga kwenye mali, kwa sababu ukiwa na mali utajitibu. Unatakiwa uwe masikini ili usifanye nini? Usijitibu, kwa sababu wana akili. Wanachokifanya ni nini? Ili kukupiga mali, wanakupa nuksi ambayo ukipata shilingi 30,000 haupati 30,000 nyingine mpaka iishe. Ukipata laki haupati la hela nyingine mpaka ifanye nini? Yaani ukiwa na hela ndani matatizo ndio yanagonga hodi. Kama una hela haka hakuna mtu anayeumwa, hakuna mtu anayekuletea fujo. Lakini hela ikiingia tu, mfano umepata 200,000 pia utasikia mtoto wako amepiga jiwe kwenye gari la watu, unatakiwa ulipe kilo 50,000. Mara mtoto anaharisha. Zile hela zikiisha na mambo yanafanya nini? Yametulia. Haya matatizo hayajaja kwa bahati mbaya, yametengenezwa. Qur'ani inatuambia yufariquna bihi baina almar'i wa zawji. Kama ni mke umeolewa na mume, wataanza kuingia jini mahaba, utaanza kujikuta unamchukia mume wako bila sababu, mume anakuchukia bila sababu, akiwa mbali unamkumbuka, mnapigiana simu, hani baby, haujambo kistobe. Akirudi nyumbani akikaa siku 4 tu magomvi yanaanza, mshenzi wewe, kwani mimi nilikuona nilitaka unioe tena, nikome niache, nipe talaka niende kwetu. Haya yanasababishwa na mashetani pamoja na uchawi. Nini dawa yake? Semeni la ilaha illallah.
Naenda taratibu. Nini dawa yake kwenye huu uchawi wa taathiru dakhilia? Kwanza uwa ndani, pata mafuta ya ngamia. Mafuta ya nini? Ya ngamia. Tuko pamoja kina mama? Mafuta ya nini? Watu wengi hawajui siri iliyomo ndani ya mnyama anayeitwa ngamia. Ngamia Allah amemtaja kwenye Qur'ani kwa jina. Ngamia Allah amemtaja kwenye Qur'ani kwa nini? Hata walioenda kwa mtume ili wawe na mali, mtume alianza kuambia nitakupa ngamia ufuge. Yule mtu akauliza, ya Rasulullah, kwa nini usinipi kondoo? Akamwambia hapana, kondoo utachelewa, nitakupa ngamia. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Thalaba bin Khatib. Anaenda kwa mtume, ambaye Rasulullah, niombee dua nipate mali. Mtume anamwambia Thalaba, shukuru kidogo ulicho nacho ambacho kinapelekea mkumbuke Allah kuliko kingi ambacho kitafanya msawa Allah. Akamwambia Rasulullah, wallahi nakuapia ukinipa mimi nitakuwa miongoni mwa watu wema. Mtume anamwambia basi Thalaba, akanyanyua mikono akasema Allahumma inna Thalaba bima shi'ita, Mwenyezi Mungu mtajirishe Thalaba kwa unachokitaka. Akampa ngamia hiyo, ngamia hiyo kwa sababu ni mnyama mwenye baraka, na ndio maana uangalie watu wenye asili ya kufuga ngamia wote ni koo zenye pesa. Ngamia zinaongozwa kwa kufugwa na Wasomali. Angalia maisha ya Wasomali. Msomali hata aje kaa hapa wiki miaka hiyo ni masikini, mwaka wa tatu atakuwa na hela. Na Msomali hawezi kukaa hapa akakosa mawili katika moja, ima maziwa ya ngamia au nyama ya ngamia kwake zitapatikana, kwa sababu ndani yake kuna siri. Ndio maana Mtume Muhammad wakati anahama Maka kwenda Madina alikuwa amempanda nani? Ngamia. Wakati anafika unataka kuchimbwa msikiti, kila mtu anasema nataka nichimbe hapa, nataka nichimbe pale, nichimbe hapa. Mtume akasema hapana, msikiti utajengwa tu, lakini acheni ngamia pale atakapokaa. Nyie si mlishaiona hata ile tamthilia, pale atakapokaa ngamia ndipo tutakapojenga nini? Msikiti. Kwa nini mtume ametoa? Mtume hakutaka msikiti ujengwe sehemu ambazo kuna vizimba vya washirikina, kuna mairizi yamezikwa. Ngamia ni mnyama Allah amemjalia, ananusa uchawi. Ananusa nini? Ndio maana mtume akamwambia mwacheni ngamia nene, pale atapokaa ndio Mungu atakuwa amemuongoza, hapo ndipo patakuwa salama. Ngamia Mungu amemuumba kumpa ibra, kampa uwezo wa kuwa na kumbukumbu, lakini ananusa nini? Uchawi. Allah akamtaja katika Qur'ani, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqa au kaifa khuliqat, mnamuona tulivyomuumba ngamia. Allah anatuambia mtazameni ngamia kisha muone Mungu alivyomuumba. That is a question and you have to ask. Hili ni swali na lazima uulize, kwani ngamia mpaka Mungu anasema mnaona nilivyomuumba ngamia kaumbwa vipi? Ndiyo miongoni mwa sifa tunazozitoa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ameongozana na mmoja katika watu ambao walikuwa ni Wakristo zamani, wakaingia katika Uislamu. Sasa huyu jamaa akawa hamuamini Mtume, anamuona Mtume anazuga tu, akawa hamuamini yeye, akawa ameupenda Uislamu. Mtume akasema huyu aniamini, acha nisafiri naye. Wakawa wamesafiri, ukatokea muujiza wa kwanza ni wa maji, sitauzungumza pale. Anasema faraaitu almaa yafuru min baini aswabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam kaamthal aluyun, maji yalitoka katika vidole vya Mtume na huyu jamaa akanywa. Acha hiyo. Walipoendelea na safari, akatokea mbele ya Mtume Mwarabu akiwa amekamata jambia, na mbele ya Mwarabu kuna ngamia. Yani ngamia yuko mbele, Mwarabu yuko nyuma. Mtume anamsimamisha Mwarabu, unataka kumfanya nini huyu ngamia? Anaomba ngamia, namtafuta nimchinje kwa sababu hana faida na mimi, nimemnunua, lengo lake anisaidie. Cha ajabu, nikimwambia nenda anakuja, nikimwambia kaa anasimama, nikimwambia kimbia anatembea. Sasa sina faida naye, lengo langu anisaidie, hataki kunisaidia, ni bora nimchinje nyama yake niuze, nirejeshe gharama niliyomnunulia. Mtume akamuita ngamia kwa lugha waliokuwa wanasikilizana. Au nyewe hamjawahi kusikia amesimama ngamia, amesimama? Nyewe mnafikiri anaimba bure? Si mnasikia hii? Ni kasida maarufu. Mtume akamuita ngamia kwa lugha wanayosikilizana, akamuuliza ngamia, kwa nini hautekelezi amri za bwana wako? Ngamia akasema, ya Rasulullah, siwezi kumtii huyu jamaa kwa sababu nyumba yake yote ninapoishi mimi hakuna mtu anayesali hata mmoja. Laana zikiwa zinashuka mimi naona. Angalia Mungu alivyomuumba ngamia. Ngamia anapokuwepo popote, hata kama mnapitisha maiti, huyo aliyebebwa kwenye jeneza kama ni mtu mbaya anaadhibiwa, ngamia anaona na anasikia zile adhabu anazoadhibiwa. Zipo ngamia kama linapitishwa jeneza la mtu anayeadhibiwa, machozi unaona ngamia yanamtoka akimhurumia. Ili uamini hapa, Mtume anamwambia ngamia, Ni hilo tu anaambia ndio. Mtume akachukua dinari 200 akampa yule jamaa, akamwambia mimi nimemnunua huyu ngamia, wewe nenda. Kisha Mtume akamuita ngamia. Ngamia akamwambia, ya Rasulullah, naomba nikuombee dua. Akashusha shingo lake, ngamia ni mkubwa, alafu akachuchumaa chini, akachukua mdomo wake akaweka kwenye sikio la Mtume Muhammad, kisha akasema jazakallahu khaira ya nabii alquran. Jambo la kwanza, Mungu akupe kheri nyingi ewe nabii uliyekuja na Qur'ani kwa kutafuta kuwa mwongozo kwa binadamu na sisi wanyama. Lakini ngamia wakati wa Nabii Saleh watu wamewahi kuadhibiwa kwa ajili ya ngamia. Watu wa Nabii Saleh walimwambia nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa, kama wewe ni mtume tutolee ngamia kwenye ile jabali. Saleh akaenda pembeni akasali, aliposali watakhruju minha, na ndani ya mlima naqatun ashraq, akatoka ngamia mkubwa. Kisha akawaambia hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fil ardi la, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, msimdhuru wala msimfanyie ubaya, mwacheni ale katika ardhi ya Allah, na yeyote atakayemdhuru na kumfanyia ubaya, in fayakhudhukum adhabun qarib, adhabu ya Mungu iko pamoja nao. Nini kilichotokea? Baada ya miezi mitatu wakamchinja yule ngamia na mtoto wake akakimbia, maana alitoka ni mkubwa, wakamchinja. Saleh akawaambia tamata'u fi darikum thalathata ayyam, kaeni kwenye nyumba zenu siku tatu kutoka leo. Baada ya hapo nyie wote adhabu ya Mungu inakuja, mtakufa. Qur'an inasema wakana fil madinati tis'atu, anasema wakana fil madinati tis'atu rahatun yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqasamu billah lanubayyitanahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwali ma shahida. Alafu kuna sema wa makaru makra wa makarna makra wa hum la yash'urun fanzuru kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Kulikuwa watu 9 ambao walikuwa wanaongozwa na mtu mmoja anaitwa Kidar bin Salif, ambaye Qur'ani imemtaja kwa kinaya pale aliposema idh ba'atha ashqaha, anayetajwa ni Kidar bin Salif, na watu wake wakasema Saleh anataka kutuua, kabla ya sisi kufa kwa ile adhabu ya huyo Mola wake, acha sisi tuanze kumuua. Wakati wanaenda kumuua, Allah akashusha mawe 9 kulingana na idadi yao. Kila jiwe moja lilikuwa na kilo 1500. Umbali wake ni kutoka mbingu na ardhi. Lilikuwa linashuka kwa spidi ya umeme wenye kumemetuka, likawapiga chini wakamezwa na ardhi. Alafu walipomaliza kuadhibu hawa, Mungu akashusha adhabu kwa watu wengine waliokuwa mtaani. Qur'ani inasema wa akhadha alladhina dhalamu sa'ihatun fa asbahu fi diyarihim jathimin. Kuamka asubuhi ni maiti, ni maiti. Sababu ya wao kuadhibiwa ni nani? Ngamia. Sasa tunayo mafuta ya ngamia. Mafuta ya ngamia haya, wewe ambaye umelishwa uchawi tumboni, uchawi wa wapi? Tumboni. Mwili unauma, mwili unapata ganzi, mwili unapata maumivu, umejitahidi kumeza dawa, mwili unahangaika. Wakati mwingine uchawi unatembea mwilini, mnajua eh? Kuna kipindi unaweza ukaumia hapo, ukauma miezi miwili, pakatora hapa panatoka panahama. Ule ni uchawi unatembea mwilini. Madhara yake ukiuacha kwa muda mrefu utakuua kifo kibaya. Lakini wallahi ukatumia mafuta ya ngamia, ninakupa siku ngapi? Ninakupa siku ngapi? Siku 3, utakuleta hadithi nyingine. Unayatumiaje? Wewe lazima uwe na uji. Yale mafuta uwe unakoroga uji wako. Usiweki sukari nyingi, weka sukari kidogo. Kisha unachukua kijiko chako, unachukua sehemu ya mafuta ya ngamia, unadumbukiza mle, kisha unakoroga uji na mafuta vifanye nini? Vichanganyikane, alafu unakunywa. Utafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Baada ya siku 3 acha, alafu kaa wiki usikilize, maumivu yatakuwepo. Wallahi nakuapia kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, hakuna maumivu utakayopata, kwa sababu mafuta ya ngamia ni baba wa dawa na baba wa matibabu yanayosababishwa na uchawi pamoja na mashetani. Lakini kuna wale wamerogwa taathiru kharijia, tumesema dakhilia, kuna taathiru kharijia, uchawi wa nje ya mwili. Mtu adili sasa na mwili wako, anadili na athari yako. Wapo watu humu wamepoteza nguo za ndani, hata wajui mpaka leo ziko wapi. Wapo watu humu kila siku wanachanjwa chale. Wapo watu humu wamenyofolewa nywele, mtu anaamka asubuhi anakuta hapa hakuna nywele. Sasa hii ni hatari sana. Ndio maana mnaambiwa mnapoenda kusukwa, sukwa na mtu unayemwamini. Wazee wetu wa zamani, bibi zangu, mnajua mtu alikuwa atoe kichwa chake ovyo ovyo, au nasema uongo? Huwezi kumkuta mtu anatoka mtaa hapa anaenda mtaa wa 10 amenyosha miguu, nisuke. Anayemsuka mtaa ule ni mgeni, ana siku hizo hamjui, ame tena nisuke, nisonte. Nakwambia nisonte hapa na hapa. Acha ujinga wewe, utarogwa. Nywele ni mali.
Hivyo unajua kwa nini Mwenyezi Mungu amesema ya ayuha nabii qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Moja ya stara unapoiwe jalabibihinna, kwamba mtupie shungi zenu gubigubi. Moja ya stara ambayo inatakiwa ifichwe ni nini? Nywele za nani? Za mwanamke. Nywele za mwanamke ni dhahabu, lakini unamkuta mwingine yuko saluni hapa hapa, weka rangi hapa, kuna mtu nataka nimvuruge mpaka ashike adabu. Utarogwa bure, maskini ya Mungu. Wallahi, inna lillahi. Hii dunia Allah, watu hawajui kwamba kuna siku tutarudi kwa nani. Ndio maana mimi huwa nasema watakuosha kwa maji ya moto na hali hukuzoea, utashindwa kutamka pozeni maji wa ndugu, utakuwa unalia na ndugu hawasikie. Ishi na watu vizuri mwi dunia, siku ya kufa ni siri ya Allah. Watakuosha kwa mpango wa kufunge kamba tatu, wakuweke ndani ya jeneza hali ya kukusalia, wakubebe mabegani mpaka makaburini. Mama yangu, mali, magari, manyumba na watoto utaachia dunia. Kabla waja kuingiza kaburini, utasikia kaburi na kuita, karibu bwana fulani, mtoto wa bibi fulani, leo unaacha dunia ya Allah unakuja ndani mwangu. Sasa tupimane kwanza tuone nani wa nguvu. Utakuwa unapiga kelele pale na watu hawasikie, watakulaza ubavu mwanandani mwa kaburi, mwili wako utaoza, vidudu watajilia, mali ulikusanya yote yabaki dunia. Mama yangu, mali ni matendo mazuri, ishi na watu vizuri, wenye kwenda hawarudi wala hawarejeshi salamu. Ni wapi wapo na kwenda, ile ni siri ya Allah mwenyewe. Ishi na watu vizuri, maisha yako yawe salama, Mungu awe ndani yako mpaka siku ya mwisho. Tutakufa, lakini kujitetea tusiondolewe duniani kwa sababu ya wachawi kumo. Tufe kwa idhini ya nani? Juzi kati kuna mama mmoja alikuleta malalamiko kwa Sheikh Ruvanda, wiki kama tatu zimepita. Sheikh, mimi nikilala kuna vitu vinavurugana mpaka navisikia, lakini kwa nini iwe ni usiku havivurugani mchana? Ikifika tu usiku, nikifika tu kitandani usikie tu, nikienda chooni sipati haja. Sheikh, nifanye nini? Anamwambia mzee Ruvanda. Mzee Ruvanda akamwambia chukua ya mafuta ngamia, huo utakuwa ni uchawi. Yule mama akachukua mafuta ngamia. Kuna vituko hapa kwenu Mwanza hapo. Akaenda akatumia. Siku ya kwanza tu anayatumia. Wallahi anasema nilipata kichefuchefu nikaenda chooni, lakini nikakumbuka shekhe aliniambia nikitaka kutapika nichukue beseni nitapikie ndani ya nini? Ya beseni. Alipotapika katoa minofu ya nyama mibichi miwili, ililetwa mpaka pale tukaipiga picha. Lau kwanza ukiiona utatapika. Minofu ya nyama na mfupa wake. Unaweza ukajiuliza ameila vipi, lakini hilo sio swali. Juzi redio zilitangaza pale Uvinza kuna mwanamke alijifungua kifaranga cha kuku. Au nyinyi hamkusikia? Uvinza Kigoma, mwanamke alijifungua kifaranga cha nini? Mimba ilipokuwa na miezi minne mitano, akaenda kupima hospitali, inaonekana mimba. Alipofika kujifungua ikawa sio mimba, akajifungua kifaranga cha nini? Cha kuku. Tumia mafuta ngamia kwa kunywa, matatizo ya mwili wako lolote liloko katika mwili litaondoka. Lakini wewe ambaye sasa umerogwa manuksi, hauna mvuto, mwanamke, mwanadamu yoyote lazima uwe na mvuto. Lazima uwe na nini? Na mvuto. Au unakosea? Ukikosa mvuto umekosa kila kitu. Mvuto unahitajika kwenye ndoa, mvuto unahitajika kwenye biashara, mvuto unahitajika kwenye safari. Kuna watu mna nuksi mpaka ukiingia kwenye kikao ambacho umekaa wenzio unasikia tukaeni kimya, balaa limekuja. Ni nuksi. Kuna watu mna nuksi mpaka mkienda kwenye biashara za watu, mtu akwambia tunishikie, basi hauzi mpaka arudi akae mwenyewe. Utaishi maisha gani? Mvuto ni muhimu, sio kwenu tu, hata hii kazi yetu sisi mashehe tunahitaji nini? Ngoja niwaulize, nimalize nisimalize? Nimalize? Nimalize niondoke au sio? Niendelee au nimalize? Unaona mnapishana. Mvuto huo. Na unajuaje kama nimepaka mafuta ya ngamia? Na kwenye ndoa yako kunahitajika nini? Ukimwambia mume asigeuzi, Baba Juma au Baba Abdalla, nimeona jokijora huko shilingi 20,000, Mume wangu. Utaona mke wangu bwana. Unasema 20,000, wewe naye upunguzaji. Chukua. Lakini kuna wengine hapa hujaribu hata kufunua mdomo, hawana sema uongo. Wewe ukisema tu baba nini? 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 Sina hela. Idi bado, subiri Idi ifike. Mambo kwa nomba nomba hela mtu. Lakini huko nje akiomba anajibu hivyo. Anajibu hivyo. Mvuto. Ndio maana pale mnasemaga kuna wanaume wanawake wamewaroga waume zao, sio kweli. Mvuto. Kuna mabinti hapa hawachumbiwi. Binti ameshafika miaka 25, shule hasomi, yuko tu nyumbani. Kokoro, peperu peperu, puka puka puka. Miaka 25 usomi, unasubiri nini nyumbani? Unataka uzae ukiwa na miaka 30? Mwanamke anatakiwa kama hasomi akiwa na umri wa miaka 22 au ameshazaa, au unakosea jamani? Kama usomi unataka ulete matatizo nyumbani. Lakini wakati mwingine mtawalaumu, atajioa yeye mwenyewe, si mpaka apate wa kumuoa. Unakuta binti mzuri mrembo akicheka mashallah, akitembea kama twiga, wallahi ana macho ya vikombe, ana kichofu cha Lindi, ana tumbo la kompyuta, lakini hata kumwambia salamu aleikum binti fulani hamna. Siku hizi imebaki ndio anajibebisha, akiwaona wavulana salamu aleikum, hamjambo, kwani hamnioni? Watakuonaje? Tumieni mafuta ya ngamia, semeni inshallah. Lakini hawa wenye chale tochi, mafuta ya ngamia yatafuta hiyo chale tochi. Tumia kwa kupaka asubuhi na jioni. Wallahi, matatizo ya uchawi, matatizo ya biashara, matatizo ya mvuto, matatizo ya shambani, matatizo ya uvuvi, tumia mafuta ya ngamia. Mafuta ya ngamia yana siri kubwa. Kwa kumalizia, mafuta yenyewe haya ni ghali sana. Hivi leo mtu akikwambia katafute mafuta ngamia hapa Mwanza, unatafuta wapi? Alafu ni original, hayajachanganywa na kitu. Hayajachanganywa na ni yenyewe kama yenyewe. Kwa sababu ili upate mafuta ya ngamia lazima umchinje nani? Ngamia ndo mnyama mwenye bei kuliko wanyama wote, wanyama hoa wote. Ng'ombe akienda sana 500,000. Mbuzi akienda sana 120,000. Kondoo akienda sana kwa sababu ni mnyama wa makafara kafara 170,000, 160,000. Ngamia ni milioni 4.5. Ili upate mafuta ya ngamia unatakiwa umchinje ngamia, sababu yale mafuta yako kwenye ile nundu ile. Huku kote kuna mafuta, lile nundu unaloliona la ngamia ndio kuna nini? Kuna mafuta. Ili upate mafuta lazima umchinje nani? Ngamia. Maana kama yameletwa mafuta ya ngamia, jua kuna ngamia amechinjwa, lakini sio mafuta tu. Ndani ya mafuta hayo ya ngamia hayakuwekwa mafuta, imesagwa nyama ya ngamia kisha ikajunguliwa ikawa unga mlaini, pia imewekwa humo ndani. Bei yake alipaswa kuwa hata shilingi 30,000, 50,000. Tanunua. Mbona mnaendaga kwa waganga mnanunua kuku tatu tatu? Au nasema uongo? Mganga anakuwa nimekuja mtaalam, mnamwekea na aini pale mtaalam. Nimekuja mtaalam, na anakupiga mkwala. Shida yako nini? Mimi nina jini makata linanisumbua. Naye mganga na Maimuna. Angalia vurugu inaanzia hapo. Mgonjwa na makata, mganga na maana mganga atibu mpaka Maimuna awe kichwani. Na mgonjwa Maimuna akiwa kichwani makata, mgonjwa atafanya nini? Ndio pale unakuta mganga, ha, mgonjwa, ho, ha, hawa wote ni wagonjwa hawa wanatakiwa watibiwe. Wewe unafika kwa mganga unaanza kuambia piga makofi. Subi subi wa makata, sharifu wa baharini, kimbunga pasua njia, maji ni ya jaka. Ye, na wale mikwala, ye, kwanza anaweza kata hachia, hachia, hicha. Yote kukuogopesha tu. Alafu anakuambia nataka kuku na mchele kilo 2 na nyanya na vitunguu na mafuta, lakini ya alizeti ya Singida. Jini. Umekuwa kama jini la mama yangu mdogo. Baba alikuwa akinunua maharage akijua leo ni ugali na maharage, jini napanda kiti hali ugali na maharage. Walai kuna majini anapanda jini, naomba nataka juice tena ya matunda. Jini anajua juice ya matunda. Mafuta haya yanakwenda kuwa msaada kwenye kazi zenu, kazi zenu madukani.
Wallahi kuna watu mnafanya biashara, hasa nyinyi mnaofanya biashara masokoni, kwa sababu nyinyi hamfungi mkiondoka, mnafunga, si mnatandika tu chini. Na maeneo matatu wachawi ndio wanaongoza kwa kuwanga: viwanja vya mpira, masoko pamoja na mashule. Watoto wanaoanguka anguka mashuleni ovyo, watoto wadogo ambao hawana hatia, wachukulieni mafuta, nendeni mkawapaki. Mpaka mnaletewa kongamano hapa, ni bahati mnayo. Ukiweza kuchukua chupa mbili, ukiweza kuchukua chupa tatu, ni akiba. Mafuta haya ukija Arusha kwenye 25, lakini shekhe akasema hapa atawapa kwa watakaohitaji, sio lazima. Maana kuna watu wanasema sio lazima. Kwa atakayehitaji sadaka ya shilingi 10,000. Chupa hilo, chupa ngapi? Shilingi ngapi? 10,000. Ukiweza chukua mbili, ukiweza chukua ngapi? Tatu. Utayakumbuka mwenyewe. Kwa mfano haya maradhi mengine, bawasiri. Wanawake wengi siku hizi mnaumwa bawasiri. Mafuta ngamia yanaimaliza yote. Chango la uzazi. Kuna mwanamke akitaka kwenda siku zake mpaka majirani wanajua. Anaumwa, utafikia anataka kukata roho. Ni tumbo tayari huyo. Kuna mwanamke akiingia chooni, najua vyoo vyetu viko majirani majirani, mpaka watu waishajua. Kwa hizo vurugu anazozifanya chooni, watu wanajua mama fulani vitu vyake. Chango, mafuta ngamia yanaondoa chango. Kwa utatumia kupaka pamoja na kunywa. Mzee wangu Sheikh Ruvanda ambaye yeye ndio mwongeaji wa mwisho atakuja kuwaelewesha ni kwa namna gani yanapatikana, ima leo au kesho Jumapili. Maana kongamano hili ni la siku ngapi? Leo, si ndio hivyo? Na kesho. Nendeni mkaambiane. Kesho mje na maji na dua itasomwa na kijana hapa. Kesho mje, yeye mwenyewe atakuja atawaambia. Hivi ni vitu ambavyo watu wanatoleaga hela malaki dua. Wewe nenda kwa shehe mmoja mwambie sisi nataka usomee dua. Cha kwanza atakwambia nataka hela vifaa. Shilingi ngapi? 150,000. Nasema uongo? Lakini wewe hapo unakuja dua unaipata bure. Nawaambia na wale wanaonisikia, kesho Mungu akipenda asubuhi ndio yatapatikana mafuta ya ngamia. Leo hayapo, si ndio? Leo hakuna hata chupa moja. Lakini nenda kajipange, kesho uje uyachukue, yatakusaidia. Mchukulie mwanao. Watoto kama hawa bado wanawindwa na mashetani, bado wanawindwa na wachawi. Unamkuta mtoto anaenda vizuri, akifika miaka 10 amebadilika. Wewe unasema jamani, mwanangu alikuwa na mtoto mzuri. Wewe umekalia tu ubahili, kutoa hela kununua dawa za kumwandaa mtoto wako hutaki. Hasa ndugu zangu wa Kigoma, maana na mimi ni wa Kigoma. Ndugu zangu wa mpunguze ubahili. Mpaka unasikia kaya mahela yanje ndili jewe ndilivu jewe mahela ndilivunjwa, yani hela yake haichenchiwi. Unamkuta mtu anajikopa kutoka mfuko huu, eti najikopa kidogo bwana, anachukua mfuko anajikopa, nitarudisha baadaye, yani anatoa hela yake huku anaihamisha huku. Wasukuma mlikuwa sio wachawi, sio wote, lakini siku hizi Wasukuma mmekuwa wachawi, sio mmepewa na nani? Mungu wangu, ndio ujue dunia imefanya nini, imeharibika. Zamani sisi tulikuwa tunasema ukitaka kuoa mwanamke aliotulia, miongoni mwa wanawake waliotulia, oa mwanamke wa Kisukuma, atakupa ladha, atakupa testi ya kujua mwanamke. Wewe sio siku hizi, ni bahati. Siku hizi kuna Wasukuma wanajua kuchamba, akisimama anakunawa tena ni tuwe kama mzigo. Kuna Wasukuma siku hizi wanagubu kama ndugu wa mume, maana ndugu wa mume wanaongoza kwa gubu, wape mpaka vya chini ya kitanda watakusema tu, au unasema uongo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.